If tunakumbuka juzi mmoja hivi ya kijanja kulifanyika tamasha la Zanzibar Music Showcase pande za Kijangwani Zenji 15 10 2022 Jumamosi, sio? Na lengo ilikuwa ni kuwatangaza wasanii wachanga wasiojulikana ama wa new generation kutoka Zanzibar. Ila sasa kumekuwa na comment kibao juu ya tamasha hilo kutoka kwa fans tofauti tofauti na kusema eti oh, hiyo sio Zanzibar Music Showcase ila ni Zanzibar Music Selfish and something else, huh? Jamani, jamani, watu bana. Okay, let me leave it na tuende moja kwa moja kwa Bwana Nombo hapa ambaye ni manager wa hilo tamasha. Amesema jambo bana kulihusu na kuoneshwa ameguswa kinamna moja ama ingine, sio? So ndani ya IG page ya kwake mwenyewe amedrop message fulani hivi la mchongo kwenda kwa Mr. Lucky ambaye ni rais wa Zenji Flavor na kusomeka kama ifuatavyo. Katika maisha yangu huwa napenda kufanya kitu kisichowezekana kiwezekane. Ukweli ni kwamba wakati tunazindua Zanzibar Music Showcase, kila mtu aliposikia tamasha la wasanii wachanga tena wasiojulikana, kila mtu alibeza na kuona tunacheza mchezo wa pata potea. Lakini kwa juhudi tulizoziweka na kwa nguvu na kwa moyo wako brother, tumeweza kuwashangaza wengi sana. Ule umati uliokuja juzi pale na watu kukaa mpaka saa 7 ya usiku wakiimba na wale vijana, ile ni kiu ya Wazanzibari kusikia wasanii wao tena wapya. Yale ni matokeo ya juhudi na imani yetu. Na nimejifunza haya kutoka kwako: msimamo, uzalendo na kusikiliza mawazo. Ndoto yetu ni kuisimamisha Zanzibar mpya katika burudani, matamasha, tuzo na wasanii. Tunaweza. Namaliza kwa kusema hivi, asante sana kwa kuniaminisha Brother Lucky. Katika kipindi nimefanya kazi kwa mafanikio makubwa, basi kipindi hiki tunaweza kufikia malengo ya Zanzibari. Tunapenda muziki, ni mipango tu ya kuaminisha. Kazi tumeiona, sasa ni neema tu. Yes, na hiko ndiko alikokitoa Nombo ndani ya moyo wake kwenda kwa Mr. Lucky. This is Nana JR with my unique voice on MiniTalkTz, right? And don't forget kwamba utatupata in case you search MiniTalkTz on Instagram, YouTube and Facebook. So fanya kusubscribe, like, share and comment kwa faida ya sisi hapa. I'm just finito.